Nikamwambia hii mchezo, my friend, utawacha. Hii mchezo utawacha. Nyinyi mnanielewa? Inawezekanaje ndugu zangu viongozi, inawezekanaje tuko na uchumi kubwa ati tunalipa 200 shillings? You know? Atwoli naye akakuwa mtu muungwana akasema, Bwana Rais, vile umesema tutafuatilia. Tukatoa kesi kotini, tukaimplement 6%. Kila mmoja wetu sasa Kenya, wewe unalipa 6%, serikali inakulipia pesa ambayo haikuwa yako, serikali inakulipia 6% ambaye baadaye inakuwa pesa yako. Hata pengine nyinyi hamjui kwa payslip yenu, hiyo payslip yenu sasa iko 6% inaenda NSSF na serikali tunakuwekea 6%. Ndio ukikua, ndio ukipita, ukimaliza kazi yako uko na pesa. Unajua zamani mtu anafanya kazi 50 years, anamaliza kazi analipwa 140,000. Baada ya wiki tatu anaoa bibi mwingine hapo, hiyo 140,000 inaisha, siku tatu nne, miaka miwili mitatu anakufa. Ama namna gani? Yes, going forward sasa utakuwa na kiasi ya pesa, sio ile ya kulipwa 140, utakuwa unalipwa kila mwezi hata baada ya wewe kuretire. Nyinyi mnanielewa? Sasa sikizeni mambo mahali imefika. 2022 ile pesa tulikuwa tumekusanya miaka 60 ilikuwa 320 billion. How much? In 2022 December. Vile tumeimplement hii new model, mnajua tuko na pesa ngapi saa hii kwa NSSF? Imetoka 320,000 by this month. Niliongea na watu wa NSSF this month imefika 670 billion. Yaani pesa tumekusanya miaka 60, tumefanya maradufu, tume double in 2 years. Kufikia mwezi wa 6 2027 tutakuwa na 1 trillion shillings kwa NSSF. Nyinyi mnajua maana ya kuwa na pesa ya hazina? Mnajua ile pesa tunakopa kwa China ni